Hatimaye rasmi sasa Wema Sepetu amenunuliwa gari na mwanaume ambaye watu wengi tulikuwa tunaamini ni blaza ambaye yuko na janja janja nyingi sana, ukijumlisha pia na matukio mengi ambayo yametokea hapa katikati. Bwana Wema Abraham Sepetu baada ya kupitia kwenye kasumba kubwa sana hapa katikati akihusishwa kukosa gari, lakini pia ni nani ambaye atajitokeza kumnunulia gari. Nakumbuka pia ilifikia time ilibidi tuweze kuchangishwa baadhi ya pesa angalau kidogo kidogo, hata 200 kwa kila mtu kwa Tanzania hii, kwa wale ambao wako mitandaoni, ili mradi basi Wema aweze kununuliwa gari. Unajua Wema ndio mtoto wetu huyu wa mwisho, tunamuitaga hivyo, binti lialia lasiboni wa taifa bwana. So tulijitahidi pia, lakini baadaye akaja mawazo mengi kwamba jamani, msimnunulie gari, apewe pesa na vitu vingine kama hivyo hapo. Baadaye Wema Sepetu akaja na aina gari fulani hivi, ni Benzi ambayo alidai pia ni gari yake, lakini watu wakasema mbona hujaonekana nayo muda mrefu madam. Sasa ndugu yetu bwana shemeji huyu ni ex boyfriend wake wa kitambo hiko, moja kati ya ma boyfriend wake wa zamani ambao Wema pia amewahi tujuza kwamba hajui aliingia vipi kwenye mahusiano na mwanaume huyu ambaye leo ameamua kumfuta machozi kwa kumnunulia gari kipindi hiki ambacho Wema yupo katika hali mbaya kidogo. Tunafahamu bwana kwamba Wema wa sasa si yule ambaye tulimfahamu. Sasa yako mengi pamoja na ujumbe wa mwanaume wake ambaye amemnunulia gari, lakini pia nitakutajia anaitwa nani jamaa ambaye ameamua kumnunulia ndinga. Huyu ni ex wake pia. Na kwa maana hii basi Wema Sepetu kuanzia sasa hivi basi anamiliki ndinga mpya ambayo ameweza kununuliwa na mwanaume ambaye kama nilivyokujuza, brother ambaye watu wengi bwana wamehusisha na utapeli. Zari the Boss Lady pia amewahi kulalamika makubwa ambayo amewahi kumfanyia, lakini Wema anadai pia kwamba jamaa kama aliweza pia kumchezesha sana mpaka akaingia kwenye mahusiano bila hata yeye mwenyewe kujielewa. Bwana bwana, hatari sana. Sema freshi. Bwana, huyu jamaa anaitwa PSK, ni mwanaume ambaye tunafahamu drama zake kiukweli, na kwa ndugu zangu wote ambao mpo karibu na chama ile hapa la Hot Chamber mtakuwa mnanielewa kitu gani ambacho nakizungumzia. PSK bwana amefanya mengi sana, amehusishwa na utapeli mwingi sana, lakini kwa mara ya kwanza hii ni zawadi ambayo ameweza kuiposti public na ameituma kwa ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Sasa hapa mimi nipite na kile ambacho ameweza kukiandika hapa. Okay, huu ni ujumbe kwenda kwa Wema Sepetu, so itabidi pia nipite nao huu hapa. Utanijuza pia kwa kuniandikia ujumbe wako hapo chini sasa hivi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Official PSK anasema Wema anakumbuka na kukumbuka kipindi anasema Wema anakumbuka kipindi watu walikuzomea na kukukejeli kisa gari, lakini nilipotoaga ahadi ya kukupa gari, wapo walioniona kama naongea tu, but nashukuru ahadi nimeitimiza na gari imefika salama na nimeisajili kwa jina lako na plate number ya jina lako. Sina uwezo wa range, ila hii kidogo naomba uweze kuipokea rafiki yangu. Bwana bwana, kuna haja ya kuirudia kweli hii? E bana, wakati tabia ama kumekuwa na hizi mambo za kupeana peana magari, kama tunavyojua kwamba juzi kati pia dada yetu Hamisa Mobetto alitujuza kwamba mwanaume wa peke yake, yani mwanaume ambaye hafanani na wanaume wengine hapa Bongo, ameweza kumpatia zawadi ya gari na akasema anashukuru, lakini ni mwanaume wa peke yake. Of course, kwa hiko ndio aliweza kukizungumza. Na magari yamekuwa yanatolewa kwa wanawake siku hizi, mpaka washikaji wanasema, wale washikaji wenzangu na mimi kule wanasema da, sasa sisi kina friend tutaonekana hatuna maana kabisa kwa sababu watu wanatoa magari daily. Lakini kwa mara kwanza huyo hapa ni ex boyfriend wa mtu anatoa gari kwa ex wake. Sijajua kama PSK sahihi hapa ana mahusiano mengine au ndio yuko single. Imekuwa ngumu hii kuielewa. Sijui kama bebi wake angekubali kwamba blaza, embu sawa, tumekubali, toa hiyo zawadi, haina shida wala nini au vipi bwana. Lakini nafikiri PSK yupo single mpaka sasa hivi, na huenda pia gari hii ikachangia yeye kumrudisha Wema Sepetu kwenye mahusiano kati yake pamoja na madam, kwa sababu waliwahi kupendana, tunafahamu hivyo.
Kwa niseme ukweli mpaka sasa hivi, in short ni kwamba ukweli wa PCK ni yupi haujajulikana vizuri. Kwamba je, ni kweli PCK ni huyu ambaye watu wengi wanadai ni taperi, ama kweli PCK ni mtu mwenye pesa zake kama ambavyo tumekuwa tunafahamishwa? Kwa sababu kama ameweza kumpa pia Wema aina hii ya gari kama zawadi, na kipindi ambacho sasa hivi anadai ni marafiki, hawana mahusiano tena, sijui kipi ambacho tunaweza kuzungumza. By the way, pongezi mingi zimfikie Wema Sepetu. Tunasubiri kuona atakapopewa hiyo zawadi yake, ama itaishia kupostiwa na Mkurungwa zeni ikabaki ahadi, hatujui kipi kifanyike. Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, nikwambie tu kwamba dakika 3 kutokea sasa hivi narudi hapa.